Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha tena siku nyingine hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji, ya Jumanne ya tarehe 22 mwezi wa kwanza, mwezi wa tano, kumradhi mpenzi mtazamaji, mwezi wa tano mwaka 2018, katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda nianze kukuletea magazeti sasa, nikianza na gazeti hili hapa la Uwazi kama unavyoliona mpenzi mtazamaji. Gazeti la Uwazi wanakuambia binti aliyedai kutelekezwa na Lowassa. Mpenzi mtazamaji, zengwe jipya la ibuka, wanakuambia la NASA video mpya ya dakika 38 aeleza mambo ya kushangaza sana. Mpenzi mtazamaji, yule binti kama unakumbuka aliyedaiwa kutelekezwa na mzee Lowassa, sasa wanakuambia zengo jingine jipya limeibuka. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Uwazi wanakuambia hii ni kesi mbaya, wanakuambia wanaodaiwa kumteka mwandishi waanikwa, wahenyeshwa. Mpenzi mtazamaji, waanikwa wanakuambia wahenyeshwa. Pia na katika hii ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari katika gazeti hili hapo la Uwazi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti la michezo hili hapa. Ni Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia mlisi wa ngoma katua mwanangu, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia nakwambia Simba mpya yaitikisa Yanga, wanakwambia kwa usajili wa Lechante ni moto wa vigogo Afrika. Pia nakwambia jezi ya Mzamiru ya tinga Ikulu. Mpenzi mtazamaji, gazeti hapo la Mwanaspoti ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia ni ubabe tu, kocha Guardiola atenga paundi 100 milioni kwa Hazard, paundi milioni 100 kwa Hazard. Wanakuambia ni ubabe tu ambao unaendelea katika usajili wapo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikimbia katika gazeti jingine hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia vigogo CCM matumbo joto. Anakuambia uchunguzi wa mali za chama vigogo CCM matumbo joto. Anakuambia Sugu aanza bunge kwa kuparurana na Chenge. Pia anakuambia Kigwangalla awasilisha bajeti ya bilioni 115, kamati ya funguka. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Unakuambia mradi wa maji Dar es Salaam Pwani kutumia bilioni 10.8. Alafu anakuambia England kujihami na vitendo vya ubaguzi Urusi. Gazeti hili hapo la Mtanzania katika kurasa zake za mbele kabisa. Ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia hapa Malinzi, wanakuambia kesi ya kutakatisha fedha Malinzi Wambura wapambana kortini. Pia anakuambia hapa Ommy Dimpoz arudi studio. Pia anakuambia Yanga kuamua hatima yake kwa mbao. Mpenzi mtazamaji, ni Mtanzania wanakupa hizi hapo habari moja kwa moja. Nikamate ili hapa Habari Leo. Habari Leo anakuambia Nkurunziza njia nyeupe urais hadi 2034. Wanakuambia wataalamu 500 East Africa Community kukabili Ebola. Wanakuambia serikali ya mwaga mabilioni Tazara. Pia anakuambia hapa bajeti Afrika Mashariki yapita nchi za banwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma anakuambia Yanga kazi ngumu leo. Alafu anakuambia Rwanda mabingwa mpira wa mikono. Alafu kwa juu hapa anakuambia Morata atemwa Hispania, goli Mahia ya banwa Kenya. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Habari Leo linakupa hizo habari. Ukikamata gazeti jingine hili hapa la Nipashe wanakuambia Sugu asimamisha mkutano wa bunge, wanakuambia wanafunzi sekondari binafsi kutokopeshwa. Afu hapa anakuambia mshahara rais wa TFF watajwa, wanakuambia mvua kuendelea kunyesha nchini. Pia anakuambia mbivu mbichi kesi ya bilioni Msuya Alhamisi. Afu anakuambia Magufuli amwaga bilioni 10. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Afu anakuambia mbunge asimulia saa ngumu kuhamia CCM. Pichani hapa anaonekana huyu hapa bunge akiwa na baadhi ya wabunge jijini Dodoma siku ya jana, mpenzi mtazamaji, alipohudhuria kikao cha bunge kwa mara ya kwanza toka ametoka jela. Sasa hapa kuligeuza kwa nyuma gazeti hapa la Nipashe wanakuambia Okwi akubali ya Magufuli Simba, anakuambia atoa mbinu za mafanikio Afrika Mbeleko aachiwa Mo. Pia nakwambia Azam yapania heshima Yanga. Pia nakwambia nafasi ya Afrika kombe la dunia. Pia nakwambia Wenger apata dili kombe la dunia. Huyo ni Arsene Wenger mpenzi mtazamaji, amepata dili katika kombe la dunia. Dili gani? Hebu kamata gazeti la Nipashe ili hapo katika ukurasa wa 28 unaweza kuikuta hiyo hapo habari ya Arsene Wenger. Ili hapa Mwananchi wanakuambia ripoti ya mali za CCM ya baini wizi pamoja na utapeli. Wanakuambia Magufuli alipokea ahadi kusafisha chama, kamati kuu na halmashauri kukaa ndani ya mwezi huu. Pia nakwambia kaa chonjo na message zinazoelekeza kutuma pesa. Mpenzi mtazamaji, kweli hizo message siku hizi zinasambaa sana katika simu za watu, wanakuambia tuma pesa, wanakuambia sasa kaa chonjo na hizo message. Pia nakwambia mwanafunzi Muhaz aagwa, uongozi wataja sababu ya kifo chake. Pia nakwambia hapa Sugu alivyotinga bungeni na namba ya jela kifuani. Pia nakwambia kafu ya Maalim Seif yashtukia jana, yashtukia janja janja ya kafu ya Lipumba. Wanakwambia kafu ya Maalim Seif yashtukia janja janja ya kafu ya Lipumba. Kwa hiyo hapo kuna kafu ya Maalim Seif na kuna kafu ya Lipumba. Wanakwambia bajeti ya maliasili na utalii, wanakwambia shahidi mustasari kubadili watia saini TFF ulirushiwa. Huyu ni shahidi. Wanakwambia mustasari wa kubadili watia saini TFF ulirushiwa. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia siri vipigo Yanga ni hii hapa. Wanakuambia Kiganja ahamishi kwa waziri mkuu. Kiganja ahamishi kwa waziri mkuu. Mpenzi mtazamaji, kwa afu ukamata gazeti nyingine ili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Chadema yatoa msimamo kiti cha Mbowe. Bavicha yatimua vigogo wawili kwa usaliti. Pia nakwambia hapa Sugu asimamisha bunge kwa muda. Pia nakwambia Msigwa ambana Kigwangalla kwa rushwa. Pia nakwambia ahoji amekula kiasi gani hadi sasa. Bajeti ya maliasili yafyekwa bilioni 33. Alafu nakwambia CCM ilivyojibia mabilioni. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Anakuambia walimu wawili walazwa kwa kuvuta hewa chafu. Pia nakwambia CCM Chadema wanakuambia wanyukana uchaguzi Daruso. Pia nakwambia Wambura amgeuka Malinzi kortini. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari katika gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Ukiligeuza Tanzania Daima kwa nyuma nakwambia Wastara alia na Mange Kimambi, ukurasa wa 21 inapatikana hiyo hapa habari. Wanakuambia Wambura amgeuka Malinzi, abanwa kupanda mshahara wake kutoka shilingi milioni 2 hadi 7. Pia nakwambia Simba wababe tuzo 6 VPL, 7 Yanga kuikosa Mbao FC leo. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Tanzanite, mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo, nakwambia mapato, wanakuambia mapato sekta ya utalii yaongezeka kwa asilimia 5.6. Dr. Kigwangalla aomba bilioni 115, kamati ya mpongeza. Pia nakwambia JPM apokea ripoti iliyobaini wizi ubadhirifu mali za CCM. Wanakwambia Majaliwa azindua umeme wa gridi ya taifa Lindi pamoja na Mtwara. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Hapo nakwambia M4C sasa kumng'oa Mbowe Chadema, mabadiliko ya siri katiba ya wazindua wengi usingizini. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza ili hapa Tanzanite katika kurasa zake za nyuma wanakuambia ni nzima kiwango changu akijashuka. Pia nakwambia Yanga yaikabili Mbao ikichechemea. Alafu anakuambia hapa Manara awataka Simba kutulia baada ya kipigo. Hilo ni Tanzanite katika kurasa zake za nyuma. Sasa nikamate gazeti hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia ripoti mali za CCM yakabidhiwa JPM, ahidi itafanyiwa kazi. Alafu anakuambia hapa Majaliwa atoa agizo kuwa wakurugenzi wa atoa agizo kwa wakurugenzi wa halmashauri. Pia anakuambia serikali kudhibiti biashara ya wanyamapori.
Watuhumiwa 4208 wa ujangili wakamatwa. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu katika habari za kimataifa huku juu wanakuambia waliosoma shule binafsi hawatapewa mikopo. Pia nakwambia Maduro aibuka kidedea uchaguzi mkuu. Pia nakwambia Wambura awakana Malinzi pamoja na Mwesigwa. Mwesigwa ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Uhuru. Ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia Wambura awakana Malinzi pamoja na Mwesigwa. Pia nakwambia hapa striker Nigeria atua Yanga, alafu nakwambia Babu Tale mbaloni. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru. Sasa ukamate gazeti hili hapa la Zanzibar Leo katika kurasa zake za nyuma hapo wanakuambia degree kuziongoza Simba, wanakuambia ZFA yakili kanuni za ligi kikwazo. ZFA yakili kwamba kanuni za ligi ni kikwazo, mpenzi mtazamaji. Afu kwa mbele gazeti hili hapo la Zanzibar Leo wanakuambia Dr. Shein itangazeni Tanzania kiuchumi. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo hapa habari, wanakuambia Zatu Wema atakiwa kutekeleza makubaliano. Wanakuambia Hamadi atoa onyo kali kwa wanauza damu. Wanakuambia DC aeleza umuhimu wa makumbusho. Wanakuambia serikali yafuatilia Watanzania wanaouza figo nje. Mpenzi mtazamaji, kumradhi, wanakuambia serikali inafuatilia kwa wale Watanzania wanaouza figo nje. Pia wanakuambia sheria yapunguza makosa ya mtandao. Wanakuambia sheria yapunguza makosa ya mtandao. Pia wanakuambia wanaodaiwa Zanzibar leo watakiwa kulipa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma hapa wanakuambia Morata atemwa Hispania. Pia nakwambia Yanga kazi ngumu leo, Gor Mahia abanwa Kenya. Pia nakwambia hapa Rwanda mabingwa mpira wa mikono mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo nakwambia mkurugenzi za njia nyeupe, ukurasa njia nyeupe urais 2020, wanakuambia wataalamu 500 East Africa Community wanakuambia kukabili Ebola. Mpenzi mtazamaji, nisha kusomea hapa gazeti, ngoja nikusomee tu kwa mara ya pili, sio mbaya. Wanakuambia wataalamu 500 wa East Africa Community kukabili Ebola, serikali ya mwaga mabilioni Tazara. Pia nakwambia bajeti Afrika Mashariki yapita nchi za banwa. Ukurasa wa 5 unaweza, ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Wanakuambia Yanga leo tena, ukurasa wa 32 inapatikana hii hapa habari mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo, ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo ilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumanne hii hapa ya tarehe 22 mwezi wa 5 mpenzi mtazamaji mwaka 2018. Endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Ingia mule katika kurasa wa Facebook utakuta linki mbalimbali mpenzi mtazamaji ambao unaweza ukapata habari motomoto kutoka katika channel yetu hii hapa ya Mkatavi TV. Pia katika ukurasa wa Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Pia katika ukurasa wa Twitter pale mpenzi mtazamaji tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Nikutakie tu mimi mpenzi mtazamaji siku njema kabisa hii hapa ya Jumanne pamoja na asubuhi njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.